Man hurima khairuha faqad hurim. Mtume anasema mwenye kuzikosa kheri za Ramadhani huyo amezikosa. Ndugu zangu, mbali na Lailatul Qadr, Ramadhani ni subject maalum. Ramadhani ni training. Ramadhani ni college ambayo mwisho mwisho ndo watu wana graduate. Kila mmoja anapewa cheti chake. Sasa hivi imefika wakati tuta graduate, tutatoka katika chuo cha Ramadhani. Je, yale mafunzo tuliyokuwa tukipewa ndani ya Ramadhani yamefika? Maana ukitoka katika college, ima utatoka na imtiaz excellent, utatoka na jayyidun jidda, au utatoka na jayyid, au utatoka na maqbul, au utatoka na rasib. Hizo zote ni daraja. Ima umefaulu au kidogo umefanya bidii, au haijambo kidogo, au utakuwa umefeli. Ndio madhumuni ya mahala popote unapokwenda kusoma. Na ndani ya Ramadhani tupo watu ambao tumefaulu, Allahumma ja'alna minhum. Wapo wengine ambao haijambo kidogo, na wapo wengine ambao wamefeli. Mungu asitujalie miongoni mwa waliofeli. Na kufeli na kufaulu ni kutokamana na yale mambo ambayo Mungu alituhimiza na kutufunza. Je, tumeyakamata? Je, yamefika? Sasa kuna mambo gani? Kwani unadhani kila ibada inakuja bure bure? Ayahsabu linsanu an yutraka suda? Mwanadamu hakuletwa hapa ulimwenguni bure bure tu. Kila kitu kina maana yake. Kama umeambiwa na Mwenyezi Mungu sali, maana yake sala ina matunda yake. Wa aqimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sala ina matunda yake. Ukiambiwa toa zaka, zaka ina maana yake. Ukiambiwa nenda haji, hija ina maana yake. Ukiambiwa funga, na funga ina malengo yake na ina matunda yake. Sasa je, matunda ya funga tumeyapata? Sasa nini matunda ya funga? Miongoni mwa matunda ya funga ambayo Mungu alikuwa anataka kutusomesha ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kutambua hali za watu wengine ambao hawakubahatika katika jamii. Maana sisi wengine hatukuzoea kukosa. Kuanzia tulipozaliwa na baba zetu na mama zetu, tukifungua macho tunaona kila kitu kipo nyumbani. Maakul, mashrab, malbas, markab, maskan, kila tunachokihitajia kipo. Hatujui kukosa, na alhamdulillah ni neema. Lakini itafika Ramadhani, Mungu anataka kutuonjesha njaa ambayo tuwakumbuke wale ambao wao ndo maisha yao hiyo. Akipata asubuhi hajui kesho atapata nini tena, anaishi hivyo. Sasa yule bila wewe kuingia practically ukaishi maisha kama aliyoishi yeye, akija kikwambia baba, nina siku moja mbili sijala, huwezi kumfahamu maadamu wewe hujui njaa ni nini. Ilipoletwa Ramadhani, matajiri pia wanaonja njaa. Wakionja njaa matajiri wanafundishwa kwamba hivi ndivyo wanavyohisi muda wa mwaka mzima, muda wa umri wao wote, wale ambao hawakubahatika katika jamii. Sasa je, mnasemaje maisha yao? Mafunzo haya je, yamefika? Au watu wanafikiria hii ibada inaletwa tu basi fungeni fungeni basi bure bure? Kwa Mungu hakuna kitu bure bure. Kwa Mungu kuna durus wa ibar wa idha, masomo. Sayyidina Umar alikuwa akitoka nje ya nchi ya Madina kifua wazi au amevaa nguo vesti ndogo, baridi inampata mpaka anatetemeka. Anaulizwa, kwa nini unafanya hivyo? Anasema, nataka nijue wale ambao hawana nguo za kujikinga na baridi katika siku kama hizi huwa wanahisi vipi, ili nipate kuwasaidia. Kama sitoishi katika maisha wanayoishi wao, siwezi kuwasaidia. Maana mtu akikwambia nina njaa, lakini we umeshiba, wewe utakuwa unamuona kama ana wazimu. Wewe unaniambia nini? Sasa una njaa, umeambiwa mimi ndo hoteli. Kwa sababu gani? Wewe hujui njaa iko vipi, lakini njaa unaijua wewe halisia wake ni nini. Ukisikia huko watu wanataja ukame ukame, wewe unajua njaa imekaaje. Maana hivi sasa kila mmoja anaijua njaa iko vipi. Sote maana tumefunga hapa. Sasa kama atatokezea mtu siku nyingi kuambia njaa, unajua ndio kama ile inayotupata katika Ramadhani. Haraka haraka njoo ule. Ndio malengo. Tupate kuwajali waliokuwa na njaa.
Tupate kuwasaidia waliokuwa hawana uwezo, tupate kuingia kujoin katika maisha yao ambayo wanaishi nayo yote. Hili ni somo la mwanzo ndani ya Ramadhani. Sasa je, limefika au halijafika? Mtu ajiulize mwenyewe. Somo la pili ni kuzinyanyua nafsi kiwango chake, kuzitoa katika tope kuzipeleka katika usafi, kuzitoa katika kiza kuzipeleka katika nuru. Nafsi inalelewa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hakuna malezi bora kama malezi ya nafsi inayoipata ndani ya Ramadhani. Malezi gani inapata nafsi? Naam, anasema idha jaat an-nafs shabi'at al-a'dha. Hii ni falsafa. Nafsi inapokuwa na njaa, viungo vingine vinashiba. Nafsi inapokuwa na njaa, viungo vingine vinatosheka. Yaani nafsi yako wewe mwanadamu ikiwa na njaa, viungo vingine vinakuwa na shibe. Mfano wake nini? Sasa hivi tuna njaa, viungo vingine vimeshiba. Mdomo umeshiba sasa hivi, masikio yameshiba, miguu imeshiba, mikono imeshiba, hata utupu huyo bwana mkubwa aliokuwa katikati ya miguu yetu pia naye ameshiba. Huwezi kumuona mtu katika hali hii alafu anatafuta mwanamke wa kuzini naye, yuko wapi? Na ukimwona ujue umalun, maana mpaka anafunga njaa kama hii bado anatafuta mwanamke tu. Kwa sababu gani? Nafsi sasa hivi ina njaa, na nafsi ikiwa na njaa viungo vyote vinatosheka, vinashiba. Ndio malezi tupewayo hapa kwamba ishini hivi hivi maisha yenu. Nafsi ikiwa ina njaa daima viungo vitakuwa vimeshiba. Igeuze upande mwingine sasa, nafsi ikishiba viungo vinakuwa na njaa. Nafsi ikishiba viungo vinakuwa na njaa. Angalia we magharibi tu, ukishashiba huu mdomo ulikuwa ulipokuwa na njaa ulikuwa umeshiba, lakini ukishashiba nafsi wewe sasa mdomo umeshaanza kuwa na njaa. Msemaji mkubwa ni wewe, unayoyajua na usiyoyajua, uliyoyaona na usiokuwa yaona, ya kweli na ya uongo. Mdomo unasema kweli kweli, kwa sababu wewe umeshashiba. Mdomo una njaa sasa, na macho nayo pia yana njaa, maana yanataka kweli, twende huko tukatembeze uji, maana yake twende kidogo tukatizame, tukatie nuru macho. Macho yana njaa kwa sababu nafsi imeshashiba. Masikio nayo unatafuta maskani iko wapi ukae upate kusengenya na wenzako, mpate kuzungumza lile na lile, za masikio yana njaa. Na huyo bwana mkubwa naye vile vile naye, kwa sababu umeshakuwa wewe uko katika shibe, nafsi yako imeshiba, sasa yeye ana njaa na yeye kwenda kusarifu na kutumia na kuspendi wakati wake katika raha. Hivi ndivyo nafsi ilivyo. Kwa hiyo nafsi kila ikiwa na njaa, viungo vinashibe, na nafsi ikishiba, viungo vina njaa. Na ndivyo maana ya kwamba sisi tunasumbuliwa na nafsi zetu tu. Mwanadamu ni nafsi tu, usidanganyike. Inavyokuwa nafsi yako ndivyo utakavyokuwa wewe. Na ndio maana walioijua hii nafsi wakasema, ya khadima aljismi kam tashqa li khidmatihi, ewe mwenye kuendeshwa mbio na mwili, ni mara ngapi unapata shida kuendea mbio mwili wako? Atatlubu ribha mimma fihi khusranu, unapata shida wewe kutafuta faida mahala pa hasara. Maana kila ukikaa unautizama mwili wako, uko kwenye kioo, uangalie umeumia wapi, wapi pabaya, unaupendezesha, unausafisha mwili huo. Lakini kumbe kuna kiumbe kingine ambacho sio mwili, hicho ndio ulikuwa uwe unatanabahi mara kwa mara ukikitizama hicho vizuri. Hicho ndio cha kushughulikiwa, nafsi yako. Ulikuwa ushughulikie sana nafsi yako, sio kiwiliwili. Kiwiliwili siku moja kitalala hapo hakitikisiki, lakini nafsi ulikuwa ushughulikie nafsi kuliko kiwiliwili. Kwa hiyo atatlubu ribha mimma fihi khusranu aqbil ala nafsi wastakmil fadailaha fa anta bin nafsi la bil jismi insanu. Wewe umeitwa insan kwa sababu ya nini? Ya nafsi, sio kwa sababu ya mwili. Kwa hiyo hakikisha hii nafsi unaiweka mahala pazuri, ili siku za mbeleni ikufae. Nafsi hii ndio inayotajwa tu. Allah anasemaje? Fa idha jaat at-tammatul kubra, Yauma yatadhakkaru linsanu ma saa waburrizatil jahimu liman yara fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya almawa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Mwenyezi Mungu ametaja nafsi tu, balaa zote za kwenda peponi au balaa zote za kwenda motoni na kheri zote za kwenda peponi ni nafsi tu ndio inayofanya maajabu. Amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa, ameikanyaga nafsi akaikataza nafsi yake na matamanio. Fa innal jannata hiya almawa, ni nafsi tu. Wa idha shabi'at ja'at al-a'dha wa idha ja'at shabi'at al-a'dha, nafsi ikishiba viungo vinakuwa na njaa, na nafsi ikiwa na njaa viungo vinashiba. Kwa hiyo tuilee nafsi yetu katika makarim al-akhlaq tunayofunzwa ndani ya Ramadhani. Tena ndani ya huu mwezi wa Ramadhani kuna mafunzo mengine mbali ya hayo. Unafundishwa wewe ujitambue mwenyewe. Mungu anakufundisha ujitambue wewe mwenyewe ni nani. Kwani hakuna kitu kibaya kama mtu kutojitambua. Lazima ujijue wewe ni nani. Alikuwa hajijui, huyo atakuwa mtu ambaye anafanya maajabu kila mara, anachekwa, anaumia, anaaibika kwa sababu hajajijua yeye ni nani. Rahimallahu rajulan arafa qadrahu wa waqafa indah. Mungu anamrehemu mtu alojua cheo chake alafu akenda akasimama mahala pake. Kila mmoja anajijua. Kwa hiyo usitaki cheo cha mtu mwingine, wala usisafirie na nyota ya mtu mwingine. Waswahili wanasema yake alivyo yule sivyo ulivyo wewe. Kila mmoja yuko kivyake. Kwa hiyo jitambue wewe ni nani, maana huwezi kwenda mahali ukaambiwa bwana njoo tusalishe, na wewe unajua kwamba Qur'ani hujui kusoma, kisha ukapita mbele ukasalisha. E bwana njoo msalie maiti huyu, na hata siku moja unajua kwamba mimi sijawahi kumsalia maiti wala sijui takbira ya mwanzo anasemaje wala ya mwisho, na wewe ukenda ukapiga ukasalisha. Kama madamu unajijua, unajua mpaka wako. Njoo bwana, tuna mechi leo, utacheza namba 9. Unajua mi sio mtu wa mpira, unaingia kweli wewe, utaukoga mpira ule, huwezi kucheza. Kila mmoja anajijua. Sasa kama unajijua wewe mahala pako, nenda kasimame mahala pako. Jibril anasema wama minna illa lahu maqamun ma'lum, sisi malaika kila mmoja na mahala pake. Mimi pangu ni hapa. Jibril alipofika mahala pake alisema huko sendi tena, sasa kwangu mimi ni hapa, mkitaka kuungua basi nipite huko. Kila mmoja na mahala, hata malaika wanajijua, kila mmoja na position yake. Basi hii Ramadhani imekuja kutufunza sisi position zetu wanadamu. Kivipi? Na wakati tunapokuwa tuna njaa, Mwenyezi Mungu anataka kutuonyesha kwamba sisi wanadamu ni madhaifu, kwa sababu hatuwezi kustahimilia hata njaa. Hivi sasa ingekuwa tunaongezwa kidogo masaa 10 mengine ingekuwaje? Fikiria wewe mwenyewe katika roho yako, ingekuwaje ingekuwa tunaongezwa kidogo? Basi huo ndio udhaifu wenyewe, hatuwezi kuvumilia njaa. Na ukitaka kujua udhaifu zaidi, angalia wakati wa magharibi katika misikiti yetu, kila mmoja ameweka mbele yake chungu nzima ya vyakula, anasubiri tu alama adhana pale. Na udhaifu zaidi, utakuta watu wengine wanagombania tende na maji baridi, na bali kuna wazee wengine wanachukiwa kwa sababu wao wanagawa tende moja moja tu katika misikiti. Utasikia imamu fulani bwana mnoko, imamu fulani bwana nuksi, kwa sababu yeye anagawa tende moja moja tu. Kama sio udhaifu ni kitu gani? Kama unafundishwa ndani ya Ramadhani kwamba huwezi kustahimilia kiu, huwezi kustahimilia njaa, huwezi kustahimilia hali halisi, kwa hiyo wewe ni dhaifu. Usitake kushindana na Mwenyezi Mungu, kubali udhaifu wako. Usitake kushindana na watu wengine, kujiona wewe ni bora kuliko wao. Haya yote ni masomo unapewa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa je, yamefika? Na miongoni mwa mafunzo ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu anataka kutufundisha umoja, kwamba ni nguvu. Kama tulivyofunga pamoja, tutakuja kufungua pamoja.
Japokuwa kuna ikhtilafu, na hizi ikhtilafu sio kitu kibaya katika Uislamu. Isije tu zikawa ikhtilafu za kutukanana, isiwe tu ikawa ikhtilafu za kubezana, isije tu ikawa ikhtilafu za kuona wengine wajinga kuliko wengine. Hizi ni njia tu za kupenya kwenda kule tulikokuwa sote tumeambiwa twende. Ikhtilafu ni rahma. Angalia mfano wa ikhtilafu. Kuna saibu yangu mmoja nimempigia mfano, namwambia hizi ikhtilafu maana yake ni kama mfano katika nchi kuna matatizo. Mungu asijalie kukawa matatizo katika Tanzania. Mfano sasa katika ile nchi kumeingia matatizo, labda vita au nini. Sasa pale watu kila mmoja atataka kujisalimisha kutoka kwenda katika mahali palipokuwa na amani. Kwa hiyo kutakuwa na usafiri wa ndege, kutakuwa na usafiri wa gari, kutakuwa na usafiri wa boti, kutakuwa na usafiri wa miguu. Hizi ndio maana ya nini ikhtilafu. Sasa kuna kila mmoja hawezi kwenda kuhodhi ndege, watu wote hawezi kusafiri na ndege. Kuna watakaosafiri na ndege, kutakuwa na usafiri na boti, kutakuwa na usafiri na gari, kutakuwa wengine wanapenya na miguu. Hivi ndivyo Uislamu ulivyo na ndivyo ikhtilafu zilivyo. Lakini wote hawa lengo lao, kila mmoja anataka kufika mahala pa salama. Atakaye kwenda na gari atafika, atakaye kwenda na ndege atafika, atakaye kwenda na boti atafika, atakaye kwenda na miguu, wote wanakimbilia mahala pa amani. Sasa wanaokuwa wanakhtalifiana katika furuu ndani ya Uislamu ndio hivyo hivyo, kila mmoja anataka kufika kwa Mungu. Kwa hiyo atakayefunga na mwezi wa kimataifa atafika, na atakayekufunga na mwezi wa ruya ya hapa nyumbani, sote tutafika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tuweke viriri vya kutukanana? Kwa nini tubabaishane? Basi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anataka tuwe kitu kimoja. Dusumu li ru'yati, fungeni kwa pamoja mkiona mwezi na fungueni kwa pamoja. Sote ile tukiwaka za timu, tukifanya kazi kama timu moja, hawezi adui kutubabaisha. Sote tunafungua kwa pamoja, Allahu Akbar, Allah, takbira tunapiga kwa pamoja, inaonyesha raha fulani na furaha fulani na umoja fulani. Hii yote kwamba nyinyi ni watu wa moja, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, nyinyi ni kitu kimoja, kuweni katika mambo yote muwe pamoja pamoja mambo yenu, lakini umoja haupatikani. Ndio lengo la somo. Ndani ya lengo la saum tunafundishwa economy, iktisad, kati na kati, kutumia vizuri mali. Maana tumeacha kula asubuhi, tukaacha kula mchana, tunakula usiku peke yake. Kwa hiyo chakula cha wakati mmoja tu ndicho tunachokula. Lakini cha ajabu ni kwamba mtu hukusanya chakula cha asubuhi na chakula cha mchana na chakula cha usiku, vyote akahakikisha anaviweka mezani. Haya, utavila vipi wewe tumbo lako moja vitu vyote hivyo? Matokeo yake yanatupa pipani. Kama vinamalizika na umeita watu, sio matatizo. Tatizo ni vile vyakula havishi, vinatupwa. Economy tunafunzwa ndani ya mwezi mtukufu, lakini hakuna mwezi unaokuwa na masarifu makubwa kuliko mwezi huu wa Ramadhani. Ndani ya Ramadhani mafunzo tunayoyafunzwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni mafunzo ya sisi Waislamu kuhisi kwamba udugu wetu unafanya kazi kwa sababu ya kule kupeana zawadi, kualikana. Tunafundishwa mapenzi, tunafundishwa kupendana. Sasa ni ajabu tukimaliza Ramadhani ikiwa hata moja katika haya mafunzo tuliyoyataja hatuna. Mapenzi hayapo, kule kujaliana hakupo, zile nafsi hazikufunzika, na mambo mengine yote ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametufundisha hatuna hata moja. Tulivyoingia tunatoka waovu kuliko tulivyokuwa. Itakuwa haina maana. Na Ramadhani ni dhuruf, ni durus, ni ibar. Bwana Mtume alipokuwa anapanda mimbar alisikika akisema amin, amin, amin. Sahaba wakamuuliza, Ya Rasulullah, mbona umesema amin? Na walikuwa kila wakimuona Mtume anafanya jambo ambalo sio la kawaida wanamuuliza. Siku moja Mtume alikuonekana na sali, mara akavua kiatu haraka haraka akakitupa ndani ya sala. Alikuwa anasali na viatu vyake. Na wao sahaba wakavua na viatu, maana wakimwona Mtume anafanya na wao wanafanya, wakavua nao viatu vyao. Alipomaliza kusali Mtume akawauliza, kwa nini mmevua viatu? Akasema, tulikuona khala'ta fa khala'na, ulivovaa tumevaa, ulivovua tukavua, maana tunakufuata wewe.
Akasema jaani Jibril, alikuja Jibril akanambia kiatu changu kina najis, kwa nimekivua cha kwangu kwa sababu ya najis. Sasa vyenu je? Vyetu havina najis, lakini tumekufuata wewe ya Rasulullah. Kwa hiyo akamwambia basi maadamu umefanya sisi tumefanya. Sasa sahaba walikuwa kila anachofanya mtu wanamuuliza, kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini umesema amin? Nasema nimesema amin kwa sababu Jibril aliniambia raghima anfu mri'in dakhala Ramadan wa kharaja wa lam yughfar lah. Mtu amepata hasara yule ambaye Ramadhani imeingia na ikatoka hajasamehewa dhambi hata moja. Yani hakupay attention yoyote na Ramadhani. Mtume ikiingia Ramadhani alikuwa akiwaandaa watu psychologically. Anawaambia laqad adallakum shahru siyam shahrun tuftahu abwabu aljinan tughlaqu abwabu an-nar tusaffadu maradatu shayatin. Jamani, umeingia mwezi sasa hivi, mwezi ambao mashetani wanafungwa, milango ya pepo inafunguliwa, milango ya moto. Psychologically wale wanaandaliwa ili wasiufanye mwezi wa Ramadhani ni sawa na miezi mengine. Sasa ikiwa watu umeingia Ramadhani umetoka, hawakuwa na harakati zozote. Harakati zao zilikuwa za biashara tu, wanajua watauza, watanunua. Harakati zao zilikuwa za michezo tu. Hawa watu wamepata hasara kweli kweli. Sasa tusiwe sisi miongoni mwa hao, na kama tulikuwa miongoni mwa hao, hizi siku chache zilizobakia tubadilike, kwa sababu watu ni aina nne. Kuna mtu wa mwanzo mpaka mwisho anakuwa muovu, Mungu asitujalie miongoni mwao. Kuanzia anazaliwa na wazee wake mpaka atakufa, huyu atakuwa muovu. Hata akiwa katika sakaratil maut, watu wakija wakimkumbusha angalau nyakati zako za mwisho badilika, habadiliki. Yuko bwana mmoja alikuwa mlevi kweli kweli. Basi siku za mwisho mwisho amekuja mlevi mwenzake, anamkagua, anamwambia leo nimekuja sijakuona hali niliyokuona juzi, hali yako vipi leo? Akasema wallahi leo niko na nguvu kidogo, mambo yamekuwa mazuri. Astati'u an aquma min huna ila tilka alkhammar, naweza kunyanyuka hapa nikienda kwenye ile baa ile nikapiga moja moto moja baridi. Anasema subhanallah, ndugu yangu, hata wakati huu umeona kifo kinakukodolea macho, bado unataja baa tu. Angalau usemi naweza kunyanyuka nikaenda msikiti ule nikasali, unasema bado kwenye, ambia niache bwana. Likulli mri'in min dahrihi ma ta'awada, kila mmoja katika mambo yale aliyozoea. Mimi sijazoea mambo ya misikiti, nimezoea baa, lete moja moto moja baridi. Na mtu anaanzia mwanzo mpaka mwisho anakuwa muovu. Na kuna watu wengine wanaanzia mwanzo mpaka mwisho ni wema, Allahumma ja'alna minhum. Na kuna wengine wanaanzia mwanzo wema, mwisho waovu. Kama vile wengine walivyoanza Ramadhani vizuri, mwisho wamekimbia, hata akitaka kusikia. Ndio maisha vile vile yalivyo. Na kuna wengine mwanzo unakuwa mbaya, lakini mwisho unakuwa mzuri. Watu wako hivyo. Na katika sisi hapa pengine tupo miongoni mwao ambao mwanzo mpaka mwisho wetu ni wazuri. Mungu atujalie hivyo. Na kuna wengine labda mwanzo wao ulikuwa mbaya, lakini si sababu ya wao kukata tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Nabii Yusuf aliambia watoto wake nini? Ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusuf, nendeni nendeni. Kisha aliambia neno zito mbele, wala tayasu min rauhillah innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Usikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Makafiri ndo wakatao tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Waislamu hawakati tamaa. Kwa hiyo tusiwakatie tamaa wale ndugu zetu ambao bado wamepotea. Tuseme wale finari jahannam, tusiwakatie tamaa, twende tuwaambie, tuwaokoe, na watakuja hapa siku moja, na pengine wao wanaweza kuja hapa wakabadilika wakawa wazuri kuliko baadhi ya watu ambao walikuwa wazuri kuanzia mwanzo. Tusiwakatie tamaa. Wakati wa Bani Israel alikuwepo mmoja katika wanachuoni, in fact sio mwanachuoni, abid, mfanya ibada, akaona kwamba mimi mji huu haunitoshi wala haunifiti katika ibada yangu, akahama, kakaa mbali kidogo ya mji, kwa sababu watu wanamuasi Mungu sana, na mimi siwezi kukaa na watu wa dhambi, asije Mungu akateremsha adhabu na mimi nikawemo. Kahama katika kijiji kile.
Kakaa huko, lakini alikuwa maarufu kwa ibada. Sasa kama alivyokuwa maarufu kwa ibada, alikuwepo mmoja naye alikuwa maarufu kwa maasi, maana anajulikana, hakuna aina ya dhambi ila ameitenda, hata ambayo hajawahi kuyatenda Ibilisi, yeye kayatenda. Basi watu wanamjua kwa jina, wanamjua kwa kumuona, na yule mfanya ibada anamjua pia yule yule, na yule mfanya dhambi anamjua mfanya ibada. Sasa siku moja mfanya ibada akasema, wacha nishuke nende zangu markiti sokoni huko, nikatembee kidogo niangalie mandhari ya dunia ilivyo kule. Akashuka kwenye kibanda chake cha ibada, huyo akaja zake chini huko. Na yule mfanya dhambi naye akasema, leo wacha na mimi nitembee tembee kidogo mjini niangalie mandhari ya mji. Sasa kwa mbali wakaonana, mfanya ibada na mfanya dhambi wakaonana na wanajuana wote. Mfanya ibada ndani ya nafsi yake akasema, la ilaha illallah, hichi kiyama leo nakutana na jitu hili jahili hili jifanya ibada maasi kubwa kama hili, ya Rabbi, usije ukaangusha adhabu nikaangamia pamoja naye. Akawa anatafuta njia ya kumkwepa, lakini yule mfanya dhambi akasema, alhamdulillah, siku niloneemeka siku ya leo kuona uso wa mfanya ibada yule, wacha nikaribie naye, huenda nikayapata yale manukato yake, Mungu akanihurumia kwa madhambi ninayoyafanya kwa sababu ya mtu mkubwa kama yule. Wacha nimkimbilie, hata kuupata mkono wake tu, angalau Mungu atanihurumia. Angalia, huyu ana hope na yule anamkimbia. Basi mfanya ibada akamkimbia mfanya dhambi, akapata upenyo kichochoro huyo. Basi Mwenyezi Mungu akampa wahi mtume wakati wa zama zile, akamwambia, waja wangu wawili leo wamefanya mambo makubwa, lakini mmoja amenikera sana, yule mfanya ibada ameniudhi sana, amemkatia tamaa huyu, afu amemdharau huyu, na huyu moyo wake umebadilika pale pale automatic alipomuona yule tu akawa na raja, matumaini. Na mtu lazima awe na matumaini, asa Allah rajaan, huenda Mwenyezi Mungu. Na wapo watu kama hao wanawaheshimu mashehe, nasema nikiwa pamoja na wewe labda nitapata manukato. Na ndivyo Mtume anavyosema, alqarin, yule unayeandamana naye rafiki yako ni kama muuza mafuta. Muuza mafuta imma an yabi'ak wa imma an yahaba lak, ima akuuzie au akupe bure, wa imma an tanala minhu raihatun hasana, au upate manukato mazuri. Ile harufu, kusikia harufu nzuri kutoka kwake si haba. Na rafiki mbaya pia ni kama vile mfano wa muuza nini, mfua vyuma, ima akuchanie nguo au upate moshi akukere. Basi huyu mtu alitaraji kutoka kwa ulama, kutoka kwa mfanya ibada yule, angalau atapata rehma za Mungu, lakini mfanya ibada akakimbia. Basi akaambiwa istanifa, kuanzia sasa ibada zake yule zote nimezifanya hazina maana, kuanzia mwanzo alizozifanya mpaka leo. Alikuwa na kibri, alikuwa na kibri. Na ndio watu wengi wanakuwa hivyo, wanajiona wasalihina, wanawadharau watu wengine. Anajiona yeye anasoma Qur'ani vizuri, labda anamdharau mtu mwingine. Anajiona labda yeye anatoa mawaidha, anamdharau mtu mwingine. Kajiona yeye ni tajiri, anatoa mali, anatoa zaka, anawadharau wasiokuwa nacho. Yani ile amali yake inamfanya inakuwa sababu ya kutakabar, na itakiwi. Anasema rubba ma'siyatin awrathatka inkisara khairun min ta'atin awrathatka istikbara. Maasi ambayo yanakuletea wewe kujuta ni bora kuliko thawabu, kuliko taa ambayo inakupa wewe kiburi. Yani maasi yaliyokufanya wewe ujute uwe karibu na Mungu ni bora kuliko ibada ambayo imekufanya wewe utakabar. Maana sala ndio imekufanya wewe na kiburi. Bora yale maasi ambayo ndio yamekuleta karibu na Mungu zaidi, kwa sababu umeasi. Ulipoasi wewe ndio umejuta, la haula, kwa nini nimefanya hivi? Ya Rabbi nisamee, ya Rabbi kadha. Lile asi ndio sababu ya wewe kuja karibu na Mungu. Lakini ile ibada uliofanya, umetoa zaka mathalan, nani kama mie? Nyote nyinyi wajinga wakubwa nyinyi.
Mimi ndo nina pesa bwana, mimi mwaka huu ndo nimetoa zaka, mimi yani ukafanya mambo makubwa ya jeuri ya kibri kwa sababu ya mali ambayo umetoa, ukawa na kibri. Ile mali haikufai chochote, ile taa haikukufai chochote. Bora yale maasi ambayo yamekutanabahisha ukawa karibu na Mungu kuliko ile taa ambayo imekutupa katika kibri. Sasa hata ukifanya mambo mazuri usiwe na kiburi. Imam Shafi ana maneno mazuri, alikuwa akisema uhibbu salihina walastu minhum, mimi nawapenda watu wema lakini mimi sio mmoja wao. Mi simo hawa bwana, katika hawa watu wema mi simo, mi mfanya machafu, mfanya maasi, mfanya dhambi, simo mimi humo. Uhibbu salihina walastu minhum asa an anala bihim shafaa, nataraji tu kwamba wao wataniombea siku ya Kiyama. Anasema wa akrahu man bidaatuhu almaasi, na nawachukia walo kwamba bidhaa zao biashara zao ni maasia. Walau kunna sawaan fi bidhaa, hata kama mimi na wao tuko sawa sawa. Maana yeye kajiweka kundi la wale wanaofanya dhambi. Na mtu anatakiwa kila mara awe anajidhalilisha, ile nafsi inaondosha ile kiburi, kuliko kwamba hapa katika kumi bora wacha Mungu hapa kama watahesabiwa, mie nimo. Unajiambia mwenyewe. Yaani hata nimemsikia kijana mmoja anazungumza, anasema kama Mungu hatonitia peponi mie, itabidi tufanye mgomo, maana ibada hii tunaofanya, anafanya mgomo mbele ya Mungu. Yaani kajiamini kwamba yeye maanake tarawih zote hizi, ibada zote hizi, funga zote hizi, mie khamsu salawat, alafu nisiende peponi mimi. Sasa wewe unafanya hivyo vitu, na Mtume kasema wallahi lan yadkhula ahaduna aljannata biamali, hakuna atakayeingia peponi kwa amali yake. Wakamuuliza hata anta ya Rasulullah, mpaka wewe? Kasema hata ana illa an yataghammadani Allahu biwasi' rahmati, Mungu akinistiri kwa rehema yake tu ndo nitaingia peponi. Wewe unasema katika watu 10 bora mie nimo wacha Mungu. Hapana, unatakiwa kila mara ujidunishe. Na Mtume anasema man tawadhaa lillahi rafaa, yule ambaye anajidunisha kwa Mwenyezi Mungu basi huyo ndo anayenyanyuliwa. Na ukimwona mtu mara nyingi kwamba anajisifu, jue ndo hamna kitu, maanake anayejua hajisifu. Na ukimwona mtu anasema mimi msomi bwana, hakuna katika wasomi kama mimi, basi ndio yeye ndo jahil murakkab. Lakini ukisikia anasema sisi ndo wale tusojua, basi huyo ndo anajua. Ndio inakuwa hivyo mara nyingi. Someni mpaka mufike mahali mseme tumekuwa wajinga kwa kusoma. Na mtu hatoacha kuwa mjinga mpaka pale atakaposema mimi sasa nimekuwa msomi, hapo ndo atakuwa mjinga hasa. Kwa hiyo binadamu anatakiwa kujidunisha. Musa nabii anaambiwa hao wawili ambao amali kila mmoja kafanya, nimeziignore. Huyu za abid nimeziignore, nimezifanya hazina maana, na za huyu mtenda dhambi pia nimeziignore, naanza mwanzo. Waambie kila mmoja aanze mwanzo. Huyu kasamehewa dhambi zake zote na huyo ibada zake zote zimeporomoshwa, anaambiwa aanze tena mwanzo kwa kitendo alichokifanya. Tunatakiwa sisi tuwe watu kila mara tunatamani tu rehema za Mungu.